Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, jamani mambo vipi? Leo nimekutana na Mama Vintishi. Huyu ni mama wa Uswahilini. Naamua kumshirikisha kuhusiana na mambo ya Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz hayo yaliyotokea huko Kenya. Huyu pia ni mfuatiliaji mzuri sana wa mziki wa Kenya, lakini pia ni mfuatiliaji mzuri wa mziki wa Tanzania. Nataka tuzungumze naye mawili matatu. Mama Vintishi, kwema?
Kwema mzima.
Mzima, mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu bado naendelea kuhema, maana pumzi tena Mwenyezi Mungu akikupa hajaikata na sisi wala hatulipii ushuru, ni jambo la kumshukuru.
Mbona leo umepoa sana?
Siku hazilingani. Leo pengine wakichwani hawajacharuka. Sijui umenielewa. Mimi naitwa Mavintishi, maana hataki kwanza nijitambulishe. Acha nijitambulishe mwenyewe. Naitwa Mavintishi, Mbeya Kitaa, mtu ninayemiliki Uswahilini kwetu. Uswahilini kwetu mimi ndo peke yangu mweupe. Sijui umenielewa, wengine wote mabomu yanawakataa maana wachai kidogo wakipuliza losheni ya ung'ai. Sijui umenielewa. Ndo hivyo, mshangazi kama mshangazi. Kuna Uswahilini kwenu nyinyi, alafu kuna Uswahilini kwetu sisi.
Umewaona wa Kenya?
Nimewaona wa kawaida. Vipi, kwani wanasumbua?
Kiingereza cha Kenya unakioneje?
Sikielewi kabisa. Mimi mwenyewe Kiingereza sijui, mimi nakijuaje Kiingereza chao? Mimi ninachojua najua Kiswahili cha kwangu, na tukiongea mimi na yeye kama hivi hapa tunasikilizana mashallah. Iko sijui Kiswahili chao, Kiingereza chao mazao hata sikielewi. Na sitaki hata kukielewa maana hakinihusu.
Lakini ni kizuri sana Kiingereza cha Kenya.
Mimi sitaki kusupport kusema kwamba kizuri au vipi. Mimi mwenyewe nishakwambia Kiingereza sikijui. Nitasemaje kwamba Kiingereza chao kizuri au kibaya wakati mimi sikijui Kiingereza? Darasa la 3A nitajuaje? Niambie Kiswahili chao kizuri, mimi ndo nikujibu bwana Kiswahili chao sio kizuri. Unaniambia Kiingereza kaka.
Sawa, okay, sawa. Kiswahili chao vipi, kizuri?
Kiswahili chao kina uzuri gani bwana? Hawajui kuongea. Sijui umenielewa. Kiswahili sisi peke yetu ndo tunanyoosha. Hawajui kuongea wale miaka buku.
Kwani wanaongea?
Mimi hata wanavyoongea nakielewaga basi, maana hata kugandamizia nashindwa. Yaani hawawezi bado. Inabidi waniite mimi niwafundishe. Wapate walimu wa kutosha tu. Hawawezi, yani kama wanang'ata meno.
Sawa. Umeona kinachoendelea mtandaoni huko kuhusiana na show ya Diamond huko Kenya, namna ilivyotokea kati ya Diamond pamoja na Willy Paul, uliweza kushuhudia?
Kwa nini nisishuhudie kaka? Mimi namiliki smartphone. Sijui umenielewa? Na sasa hivi dunia yetu tunashukuru Mungu imetanuka. Sasa hivi sio eti kusema zamani mtu anamiliki smartphone kaenda mjini huko kanunua, lakini na sasa hivi tumeletewa mpaka za mkopo. Sasa nabakiji nyuma kwa mfano. Namiliki smartphone jamani. Nimwambie tu huyu kaka maana ananzalau zalau wakati mimi namiliki tambo. Nimeona ujue yani Wakenya wana matatizo kidogo. Sijui umeelewa, wana matatizo makubwa sana. Nyinyi hamwezi kuliweza bifu na sisi watu tulodata huku. Sijui umeelewa, huku sisi watu tumepagawa. Kuna wa Uswahilini, yani nyinyi mkitaka kujiweka timu nyinyi kijiji chenu kidogo sana. Sisi huku tupo shazi jamani. Yani ifikia hatua mnyamaze tu, kaka yetu mumwache. Sijui umenielewa hiyo habari ya kumsakama sijui hivi na hivi hivi na hivi a. Alafu yani kuna mmoja akaniuzia eti wewe Diamond mkubwa kwenu. We, ndani kasema hivi huyo msanii wenu huyo aloweka mimi rangi kama Pacome mnaweza mkafananisha na Blow. Yaani kaka yetu habari nyingine moto wa kuotea kule. Yaani msije mkajilinganisha huyo msanii wenu huyo Cheusi Mangala na kaka yetu. Sijui mmenielewa, yani msije mkamlinganisha hata kidogo. Angalia mtoto yule ana weusi wake fulani sio kutisha. Aje nimpe bomu la 3000 huyo kaka yenu. Msitutie uchizi jamani. Mama Vintishi leo nimeamua kupoa kwa maana sasa mnanitibua leo majini yangu hajapanda kabisa kichwani.
Kwa hiyo
Sikutaka kuongelea hii mada lakini mmenikosea sana. Hamwezi mkalinganisha kituko chetu na kaka yetu sisi. Mtu mweusi anaonekana meno na zile nywele azopaka rangi nyeupe. Kitu gani?
huyo ni Willy Paul huyo.
Yaani huyo huyo na sitaki jina lake hata kulisikia. Jina hata alipo kwenye ustaa, jina limepooza. Kaka mwenyewe kapooza kama mkojo wa ngedere. Kitu gani jamani? Jamani, mtu anajijua. Haya ndo ndugu yenu Kenya star. Tumekubali star. Basi wamnunulie hata kimkorogo tu kidogo angavuke. Kaka unaambiwa mweusi anaonekana lipsi hapa, unaambiwa na meno. Kitu gani kiza kimemtawala? Yaani kinachofanya tumjue huyo msanii wenu nywele zilazoweka rangi mashallah. Maana bila kuweka rangi sijui tungeongeaje.
Nicheke tu jamani, dunia na mambo. Yaani mnakaa kabisa Wakenya mnapiga kelele. Jamani wa Tanzania, sisi tunyamaze tu. Maana siku zote tunaambiwa mjinga mpe cheo. Tusibishane na watu wasolijua la leo. Sijui umenielewa? Tusibishane nao, tupoteze muda wetu, tuache kuwapikia waume zetu. Wakaka mwache kufanya shughuli zenu, ili mradi wapenzi wenu sikukuu kama hiyo inakuja mkose kuwatimizia, tuanze kubishana nao wenzetu. Picha linaanza Kiswahili chenyewe hakijui vizuri, tunabishana vipi? Jamani wa Kenya, mnapotaka kubishana na sisi hakikisheni Kiswahili chenu kimenyooka, ndo mje tubishane. Lakini hiyo habari sijui hivi na hivi, msimfananishe Diamond. Diamond namba nyingine, namba tasa igawanyiki. Habari bure.
Kwani huwa unasikilizaga mziki wa Kenya?
Aka nigundwe nini? Nigundwe nini? Nishakwambia Kiswahili chao tupo sikielewi wa muziki na usikilizaji. Nini wataimba mle?
Wanaimba Kiswahili lakini.
Sawa, wanaimba Kiswahili lakini sielewi mimi. Mimi nasikiliza muziki wa nyumbani kwangu tu. Midundo midundo unasema hawa watoto wakiimba kweli wameimba. Kwanza we blow kwanza hata cha kufikiria tu. Kenya kuna mziki kabisa ambao mtu ukikaa mpaka unapandwa mizuka. Kuna mziki ule ukipigwa kidogo mashallah hapa naambiwa mziki unatekenya. Kuna mziki wa kwetu ukipigwa kaka, ni hata kama una stress za kudai wale jesho upo za hapa tu. Kijana kijana mashallah kama yule Mario akikupigia ile kanchanganya ile, mimi nisha move on. Oh, yaogopa sana wewe. Nyie Kenya bado. Asilimia kubwa anaweka status nyimbo zetu. Asilimia kubwa anatukubali. Kwa hiyo hiyo tu anapigia kelele, acheni wapigie kelele mpaka wavuruge, hawana jipya.
Diamond baada ya kuona mvutano umekuwa mwingi akaamua aondoke tu, hata asiperform hiyo show akaondoka. Pengine wewe hicho unakioneje? Unaoneje uamuzi huu?
Kwanza nimependa. Nimependa vibaya mno. Ndio maana mimi nimesemaje bro, siku zote naomba mjinga mpe cheo. Sijui umenielewa. Yule pale Diamond ana akili zake timamu, ni mtu kidogo elimu kidogo imepita japo sio sana, mtu ambaye anashika 200 300, sijui umenielewa, hawezi kubishana. Kwani asipofanya show ya Kenya yule anakufa njaa mjini? Anamiliki pesa ngapi? Akaona aka isiwe shida. Mimi muda wangu mchache nataka ni perform nikatulia. Ujue jamani ambacho hujajua bro, siku hazilingani. Sasa wao wameniita leo, unioji, pengine najisikia vibaya au na appointment na mtu. Sina kwambia bro, nimekukuta una watu wangapi? Wanne. Ila leo mimi nina dharura zangu au najisikia vibaya. Saa 10 nataka nikanywe dawa zangu za malaria, basi nifanyie hiyo interview niondoke. Alokuja huyo hapo, mimi naongea kistana, unajua kabisa atoke mtu aseme kama vipi hivi na hivi, mimi hivi na hivi, asuse. Ah, umesusa ndugu yangu, endeleeni na kazi yenu. Naondoka. Kwanza ambacho hujajua Watanzania sisi hatunaga mambo mengi. Hatutaki kubishana na watu ambao viswahili vyao vimepinda pinda. Sijui umenielewa, tunajiamini, pesa tunajua kutafuta kivyovyote vile. Pesa tunajua kutafuta. Kwa kakangu akaona shida nini? Tugombaniane show. Afu sisi wote watoto wa kiume. Mambo hayo wafanya watoto wa kike. Sijui umenielewa, akaona akasiwe kesi, wewe upo nchini kwako huku. Acha ufanye hiyo kazi yako. Acha nikajipumzike kwangu. Nimependa bure. Tena nimependa mpaka nimependa tena kuliko Diamond angejishusha. Angejishusha kwenye lile jambo. Mimi leo Diamond nisingemwacha salama. Michambo yangu ningemchamba na mpaka Uswahilini ningemuingiza kule, ningemchalula mbaya tu. Ananijua vizuri dada yake Mavintishi. Kwenye ukweli naongea, kwenye mtu akifanya kama kachizika mimi namchana hapo hapo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kitu alichofanya ni kizuri, kipo very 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 nice. Nimeongea Kiingereza cha akiba.
Hicho ni chake.
Cha akiba hicho hani nimejimaliza. Kama nimeongea leo usiongee tena mpaka mwakani.
Sawa. Ni nyimbo gani ya Willy Paul ambayo unaifahamu?
Sijaloimba na Nandy ile. Kwanza inaitwaje ile pale? Sijui inaitwaje, alafu nimetoka kuisikiliza tu leo asubuhi alafu nishaisahau. Yaani ndio ujue msanii hayupo kichwani kwangu. Yaani ujue mpaka, yaani mimi ukinitajia wasanii wa hapa kwetu wote nakutajia, na hata ukiniambia niimbie nyimbo yao moja moja, unaijua naijua. Sasa wewe fikiria nyimbo yake ninaijua moja, kashirikishana na Nandy na kajulikana kwa ajili ya Nandy kwa kuwa yupo kwetu. Na mpaka sasa hizi nimeulizwa nimeisahau hiyo nyimbo. Sijui uelewi. Haya, mtajilinganisha na nani? Nyie wa Kenya, hebu mpakeni poda msanii wenu, msituchoshe. Sisi hatubishani na watu wenye usiku wa kiza. Sisi tunataka tubishane na mtu ambaye kidogo anaeleweka. Mtu mweusi kama nani, kama pila au kachungu cha rubadili.
Ni nani hiyo? Ni Willy Paul?
Huyo Sio kaka yetu mweusi hivyo. Sio kaka yetu mweusi wake wa pesa.
Lakini Willy Paul
Kaka mweusi jamani yule. Kinachomtambulisha zile nywele.
mbona
Mpakeni poda bwana.
kwa hiyo apakwe poda.
Mpakeni poda tu, kama ameshindwa kumnunulia losheni, mimi nina ofa ya losheni ya 3,000. Msanii wenu anatisha. Oya, msilinganishe kaka yetu na kituko chenu. Samanini sana. Tena samanini kabisa nyinyi. Mmenichekesha. Haki ya Mungu mmenichekesha sana. Wakenya mnajipa moyo nyie. Yaani nyie mna bahati tu. Yaani saizi pengine rais wangu ananiona, ningewachamba, ila nitawachamba Uswahilini.
Unaona unacheka umefurahi.
Nimefurahi sana. Nimefurahi rais anavyofanya, eti rais huyo msanii wao anavyofananishwa na kakangu mimi Diamond Platnumz. Namba chafu, namba tasa, msanii wa Tanzania. Nyimbo hata akikuimbia mapela mapela inakimbiza. Utatufananisha na huyo msanii wenu. Sio kwetu tunamkubali hata mapela mapela mapela. Mama kapika mchele na kifu cha nazi, oya tunaruka tu klabu. Sijui umenielewa, kazi kwenu nyinyi. Shauri yako.